إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، أوصيكم بالتقوى الله. Enyi ndugu waumini, ninakuhusieni kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu. Kala Allah Ta'ala, Allah amesema katika kitabu chake, fawailul lilmusallin, ole wao, adhabu kali itawathibitikia wale ambao wenye kufanya ibada ya sala. Wakala Ta'ala, na Allah akasema, akawa anamwambia mtume wake, kul liibadi alladhina amanu yukimu salah, sema Muhammad, waambie waja wangu wale ambao walioamini wasimamishe ibada ya sala. Wakala Ta'ala, na Allah akasema, wa aqimu salah, simamisheni ibada ya sala, wa atu zaka, na mtoe ibada ya zaka. Ayuha alikhwa, enyi ndugu waumini, katika aya tatu hizi Allah anaonesha wajibu wa jambo la kusimamia ibada ya sala. Lakini kubwa zaidi katika aya hizi Allah anasema fawailul lilmusallin, adhabu kali itawathibitikia wale wenye kusali. Kwa nini wailu hii ielekezwe kwa hawa ambao wanaosali? Kwa nini kemeo hili, onyo hili ambao tekea wanapewa wale ambao wanafanya ibada hii? Ulishawahi wewe ukakaa ukajiuliza kwa nini Allah akaweka makemeo kwa wanaofanya ibada hii ya sala? Kwa nini basi wailu hii isielekezwe labda kwa wazinifu, walevi, wavuta bangi, watu wabaya wengine unaowajua wewe? Lakini cha kushangaza, hawa ambao wanaofanya ibada hii ya sala ndiyo zaidi ulikaekwa kemeo lao hili, fawailul lilmusallin, ole wao wale ambao wanaofanya ibada hii ya sala. Ayuha nnas, enyi watu, tambueni ni kwamba wengi katika watu ambao wanaotekeleza ibada hii ya sala si wengi ambao wao wanatambua ule ahamiyati sala, ule umuhimu wa ibada ya sala. Kwa kutokutambua kwao huku, ima kwa sababu hawakutaka kujifunza ibada hii, wao hawakuwa na muda, hawana time ya kusoma ibada hii ya sala. Kwa hivyo wengi wao asali kwa kuzingatia yale mazoea tu, anawaangalia watu namna gani wanasali, basi na yeye aiga tu. Kakaa kwa muda mrefu katika maskani au kakaa katika mtaa, watu wakaanza kumshawishi, bwana mkubwa wewe, mbona muda umekuwa mrefu, watu wote wanasali katika mji huu, wewe kwa nini hutaki kusali? Basi na yeye akaanza kujiingiza katika msikiti, akaanza kusali. Lakini je, aliwahi kujifunza lini? Alijifunza wapi? Alisoma kitabu gani? Ndiyo maana Allah anasema fawailul lilmusallin, ole wao watakaokuwa wanasali wapo katika sampuli kama hii. Na wewe mwenyewe jiangalie, je, kuna siku ulisoma kitabu gani? Wewe unaosali ibada hii kila siku wasali mara tano, lini ulijifunza ibada hii? Wapi ulijifunza? Kitabu gani?
Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu ye mwenyewe ndiye anajitambua. Hata ukileta nyudhuru za aina gani, wajijua kwamba mimi sijawahi kusoma ibada hii. Vipi basi usiingie katika kauli hii ambayo Allah anasema fawailul lilmusallin? Huna unachokijua, mengi wayafahamu, lakini katika ibada ya sala watu wamepuuza jambo hili. Kwa nini ibada hii ikawa ina umuhimu mkubwa? Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema rasul amri alislam, kile kichwa cha jambo la Uislamu, wa umuduhu, na ile nguzo yake ambayo imesimamia, as-sala, ni ibada ya sala. Mtume anasema rasul amri, kichwa cha jambo alislam, la Uislamu, wa umuduhu, na ile nguzo ambayo imesimamia ibada hii, dini hii ya Uislamu, as-sala, ni jambo la sala. Mtume anaeleza sala ndiyo kichwa cha kila jambo. Hebu kwa mfano wewe chukulia mfano, mtu amepata ajali, watu wanaumwa, katolewa kiungo chake, akawa yeye labda amekatwa mguu ana survive, amekatwa mkono maisha yanakwenda, wengine atolewa macho maisha yanakwenda, wengine watolewa mpaka sijui maini, atolewa kitu gani, lakini anaweza akaishi. Je, uliwahi wewe kusikia kuna mtu amekatwa kichwa chake halafu maisha yakawa yanaendelea? Uliwahi kulisikia hili? Basi fawailul lilmusallin, ole wao wale ambao wenye kutekeleza ibada hii ya sala. Wakala sallallahu alaihi wasallam, na mtume akasema awalu ma yuhasabu alaihi alabdu, jambo la mwanzo ambalo atakalohesabiwa mja yauma alkiyama, as-sala, ni ibada ya sala. Je, uliposikia maneno haya ya mtume ulifanya bidii gani mpaka ukahakikisha kwamba wewe unasali kama mtume alivyosema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama vile mlivyoniona ninasali? Je, utamuona wapi mtume? Hakuna pa kumuona isipokuwa ukae darasani ukajifunza na ukajua ibada ya sala. Vijana wengi muda huu hawana, wao wameshughulishwa na mambo ya mipira, wameshughulishwa na mambo ya kisiasa, wameshughulishwa mambo ya wanawake na mambo mengine. Kutoa muda wake yeye angalau nusu saa tu kwa wiki, hana muda huo. Umkute kijana amegraduate chuo kikuu, lakini huyu kusoma ile atahiyatu. Wachukue vijana katika, hebu wewe fanya research, wachukue vijana angalau 10 tu, waulize, naambie, hebu nisomee hii atahiyatu, alafu naambie maana yake ni nini. Kama atakwambia, basi kwa nini mtu huyu asiingie fawailul lilmusallin? Alitoa bidii zake kubwa, akasoma sana katika elimu za kidunia, alisoma akamaliza form 4, akakesha sijui, akaenda zake kidato cha 5 na cha 6, akafanya mtihani akamaliza form 6, kajitoa akajitahidi, akaingia chuo kikuu, akapasi semista zote. Lakini maskini mtu huyu amaliza chuo kikuu, kule kusoma alhamdu ya msumbua, asome zile sura ndani ya sala za msumbua. Kwa vipi basi mtu kama huyu asiingie katika kauli yake Allah aliposema fawailul lilmusallin, ole wao wale ambao wenye kuswali. Jiangalie wewe, una miaka 40, una miaka 50, unaswali toka uanze kuswali, huu ni mwaka wa 20, wengine wa 10, wengine wa kadha. Je, ulijifunza wapi? Ulijifunza lini? Nani alikufundisha ibada ya sala? Nani aliyekwambia kwamba hizi ndiyo sharti za sala, hizi ndiyo nguzo za sala, haya ndiyo mambo wajibati sala, na haya ndiyo mambo yenye kubatilisha ibada ya sala? Je, uliwahi kulifanya hili? Kama humo, basi kumbuka, ukiwa unaitekeleza ibada hii, yakumbuke maneno ya Mola wako, anasema fawailul lilmusallin, ole wao, ole wao, ole wao wale ambao wenye kufanya ibada ya sala. Mtume akaendelea kusema alipokuwa akizungumzia ibada hii, anasema fa in saluhat, ikiwa ibada hii ya sala atakapokwenda mja siku ya kiyama kama itatengenea, basi Mtume anasema fakad aflaha wa najah, huyo amefaulu na amekuwa yeye ameokoka. Na vipi itatengenea kati ya hasomi?
Vijana wengi hawana muda huu. Vijana wengi wameshughulishwa na mipira tu, yeye yupo na Simba, sijui yupo na mambo ya Yanga, yupo na mambo ya kina Manchester, hana muda wa kutoa angalau nusu saa akajifunza ibada hii. Vipi atafika mbele ya Mola wake kwamba ibada hii eti iwe imetengenea? Kwa hivyo faman dhaati salah, yoyote atakayedogesha ibada ya sala, dhaa din kulluhu, ajijue kwamba ameidogesha ibada dini yake yote, ameidhoofisha dini yake yote. Na yupi mwenye kudogesha ibada hii? Ni kila anayesali akawa yeye hana taaluma na ibada hii. Kwa hivyo jitizame, halafu jichunguze, usije ukawa kama wale ambao wafanya ibada nyingi, afanya ibada sana, lakini akifika mbele ya Mola wake hana alichokipata. Allah anasema hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba, lakini matokeo yake tasla naran hamia, ataingia katika moto wenye kuwaka. Lakini huko anasema huyu amekuja siku hiyo, nyuso zimekuja zimefanya mambo mengi, mambo mengi aliyafanya ya ibada, lakini je, alijifunza jambo hili? Kwa hivyo ndugu Muislamu, hakikisha ibada hii unaifanya kama ilivyo sheria ilivyoelekeza, sio kwamba unakuja tu unaona watu wanatia uzu na wewe watia tu, unaona watu wanarukuu ukaanza kuuliza hapa wakirukuu sema subhana rabbiyal azim na huku sema subhana rabbiyal ala. Hapana, wewe bado kabisa. Kwa hivyo utaingia katika yale maneno ya Allah, fawailul lilmusallin. Kala Ibn Qayyim, amesema Ibn Qayyim anasema tariku muhafadhati ala salah, mtu ambaye atakayeacha katika jambo zima la kuhifadhi ibada ya sala, imma yashghaluhu maluhu, ima ikawa yeye inamshughulisha sana mali yake, hana muda, asubuhi mpaka jioni yupo kwenye biashara, ikifika usiku anaanza kuhesabu mapato yake, au mulkuhu, au yeye unamshughulisha ufalme wake, au riyasatuhu, au unamshughulisha uraisi wake, au tijaratuhu, au yeye inamshughulisha biashara yake. Fakala, basi akasema, faman, basi yoyote, shaghalahu anha maluhu, yule atakayeshughulishwa na mali yake akawa hana muda wa kujifunza ibada ya sala, anakuja anasali tu ndivyo sivyo, huyu fahuwa maa Karun, anasema atafufuliwa pamoja na Karun. Waman shaghalahu, na yule atakayeshughulishwa anha, na ibada hiyo ya sala, akashughulishwa mulkuhu, na ule ufalme wake, fahuwa maa Firauna, huyu atafufuliwa pamoja na Firaun. Waman shaghalahu, na yule atakayemshughulisha ibada ya sala, riyasatuhu wa wizaratuhu, uraisi wake au waziri wake, mara yupo katika vikao hivi, ibada ya sala imempita, mara akafungua sijui warsha hii, ibada ya sala imempita, fahuwa maa Haman, huyu atafufuliwa pamoja na Haman. Waman shaghalahu, na yule atakayeshughulishwa an tijaratihi, na biashara yake, fahuwa ma Ubayy ibn Khalaf, huyu atakuwa pamoja na Ubayy ibn Khalaf. Hawa kwa sababu ndio walioshughulishwa na mambo yao wakaacha kumwabudia Mola wao. Kwa hiyo ujiangalie wewe mwenyewe, je, umekaa kuna siku ukajifunza ibada ya hii ya sala? Na umekaa ukatafakari labda kwa nini Allah aelekeze wailu hii, kwa nini tekea hii, au kwa nini onyo hili alielekeze kwa wale ambao wanaofanya ibada hii ya sala? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alikhwa, usikum maratan thaniya bittaqwa Allah, na wahusia kwa mara ya pili juu ya swala zima la kumcha Allah kwa kutekeleza hasa hasa ibada hii ya sala. Mtume alipokuwa akikata roho, basi maneno yake ya mwisho alikuwa akiwaambia umma wake, as-sala as-sala wama malakat aymanukum, jamani nakufa lakini sala, hakikisheni ibada ya sala, ibada ya sala. Na kila yule ambaye imemiliki mikono yake ahakikishe kwamba jambo hili la ibada ya sala inatekelezwa kwa utaratibu wake. Tumeona hapa Mtume anasema awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, jambo la mwanzo ambalo mtu atakalohesabiwa siku ya kiyama ni ibada ya sala.
Hivi wewe uliposikia kauli kama hii ulifanya bidii gani? Kwa mfano, watoto wapo katika maskuli, watoto wapo ma university mathalan, yeye anasoma, alipokuwa akisoma akaambiwa katika somo lako kadha kutakuja topiki fulani, topiki hii itakuwa swali lake la lazima. Unahisi mwanafunzi aliyekuwa makini atafanya nini huyu? Bila shaka atasoma, ahakikishe hakuna swali lolote litakaloweza yeye kumpita. Akiulizwa anahakikisha mimi naweza kujibu, ala, topiki hii ya lazima bana, lazima swali litakuja. Je, wewe ulipoambiwa kwamba ibada ya mwanzo ukifika huko, hata kama umefunga, hata kama ulikwenda kuhiji mara 100, hata kama ulitoa sadaka kama mlima wa Uhudi, hayo yote hayatoangaliwa. La kwanza kabisa utaambiwa lete ibada yako ya sala. Je, ulifanya nini wewe? Mpaka leo umkute kijana atahiyatu anasoma hajui maana ya atahiyatu, asema tu. Mpaka leo umuulize tu kijana, mpe mtihani mdogo tu, hasa hawa vijana wenye umri wa miaka 20 mpaka 40, hawa ndio wenye shida kabisa. Mpe mtihani mdogo tu, mwambie yeye, mfano umesali halafu ambapo umesujudu sijida moja tu, zatakiwa ziwe sijida mbili, unafanya nini? Hajui kitu maskini. Lakini mambo ya mipira yeye kashughulika, anajua sheria zote za mpira, hii offside, hii sijui penalty, hii free kick, hii sijui kitu gani, yote haya yeye anayajua, lakini ibada ya sala hamna kitu. Sasa kwa nini usiingie katika yale yanayosemwa fawailul lilmusallin? Kwa nini usiingie hapo? Bila shaka hapo huwezi kubanduka hata siku moja, na uweze kubanduka hapo lazima uanze kujifunza ibada hii. Sio kwa sababu watu unawaona wanafanya na wewe wafanya tu. Hapana, hakuna kuabudu kibubusa. Wakati shaddada nakir, elewa basi yamekuja makemeo makubwa ala mudhayiina, kwa wale ambao wenye kunyongesha ibada hii, wa mutakasilina, na wale wavivu katika ibada hii ya sala. Kala taala, basi Allah akasema moja katika aya hiyo ambayo tunaisoma, wakala taala, na Allah akasema fakhalafa min ba'dihim, basi wakaja baada ya wao. Baada ya wepi hao? Allah alitaja katika surati Maryam, alitaja sifa za watu wema, mitume na wengineo, baadaye akafungia maneno anasema fakhalafa min ba'dihim, wakaja baada yao khalfun, vijana hawa. Vijana hawa ndiyo shida, hawa ndio wenye shida kubwa. Kazi yao nini? Adhau sala, wakawa sasa wananyongesha ibada ya sala, hawana muda. Ameshughulika katika mipira, hataki kuondoka, ameshughulishwa katika mambo kadha, yeye amebaki huko tu, ibada ya sala inyongesha. Basi Allah anasema wakaja vijana hawa adhau sala wattabau shahawa, basi malipo yao Allah anasema fasawfa yalkauna ghayya, hawa watakuja kukumbana na sehemu inaitwa Ghayya, bonde miongoni mwa mabonde ya Jahannam. Hapo ndipo makazi yao watakapokuja. Wakati jaa an Abi Huraira, na pia imekuja hadithi imesimuliwa kwa Abu Huraira wa ghairuhum, na wengineo mina sahaba, anasema Abu Huraira anna man taraka as-sala, yoyote yule ambaye mwenye kuacha sala fardhin wahidatin, fardhi moja tu, mutaamida, makusudi, kakaa kwenye screen anaangalia Yanga sijui wanacheza na wapuuzi gani, yeye kakaa hapo, basi amekaa ameshughulishwa mno wakati wa maalasiri mfano mpaka maharibi au maharibi mpaka isha, basi anasema hatta yakhruja waqtuha, mpaka ukatoka wakati wake. Abu Huraira ana maneno anasema fahuwa kafirun murtaddun, huyo ni kafiri aliyertadi moja kwa moja. Yupi huyo? Aliyeacha kipindi kimoja tu. Vipi wale ambao hawasali kabisa? Hao utajijua wewe sasa. Lakini yeye anasema kipindi kimoja tu. Kala Ibn al-Qayyim, akasema Ibn al-Qayyim alipokuwa akifasiri aya hii fakhalafa min ba'dihim, basi anasema la yakhtalifu almuslimun, hawajakhtilafiana waislamu, anna tarku as-sala mafrudhatan, kwamba jambo la kuacha fardhi, jambo la kuacha sala ya fardhi, ile ibada ya fardhi akaacha kipindi kimoja tu, amdan, makusudi, min ghairi udhuri shar'i, pasi na udhuru wa kisheria. Mwenzangu hutaki kusoma, utajua kwamba huu ndio udhuru wa kisheria.
Huna time na darsa wewe, uko na mipira tu, uko na gereji tu, uko na maskani tu, uko na mambo kadha tu, hujui wakati gani mtu anaruhusiwa asisali katika udhuru wa kisheria. Wewe hili hulijui. Mwingine labda yeye aone kwamba amepelekwa hospitali, kalazwa hospitali, kwa hivyo alipolazwa amekaa mwezi mzima hajasali, na ukenda sasa mimi nitasali vipi? Mimi ninaumwa, hata kutia uso sijui. Alihisi yeye mwenyewe kwa sababu ya ujinga wake akaona kana kwamba eti huu ni uzuru wa kisheria. Wapi? Sasa Ibn Qayyim anasema mtu kama huyu atakayeacha ibada ya sala kipindi kimoja tu kwa makusudi, hakuna ikhtilafu yoyote juu ya wanachuoni kwamba min a'dhami dhunubin, jambo hili ni katika madhambi makubwa, wa akbar kabair, na akasema hili ni akbar kabair, wa anna ithmahu, na anasema kwa hakika mazambi anayoyapata yule ambaye anaacha kipindi kimoja tu, inda Allah adhamun, hilo ni jambo kubwa, min ithmi alqatl nafsi, kuliko zambi ya yule mwenye kuua nafsi. Kwa nani anaua na zambi yake, unahisi nini hukumu yake? Au wawe mara moja naye, basi huyo ni mdogo. Wa akhadhu amwalin, na yule mwenye kuchukua mali. Wa min ithmi zina, na yule ambaye anafanya jambo la zinaa. Basi huyu Ibn Qayyim anasema hakuna wanachuoni walioikhtilafiana kwamba huyu aliyefanya ibada ya zinaa na yule ambaye atakayekaa katika screen akaangalia sijui Simba na kina Yanga na kina Manchester mpaka muda wake ukatoka, huyu ni muovu zaidi kuliko huyu aliyefanya hili jambo la zinaa. Hakuna ikhtilafu juu ya hili. Sasa kwa nini usiingie katika aya hii fawailul lilmusallin? Akasema, akaendelea, wasirka, na huyu ni mbaya kuliko yule mwenye kuiba, washarabul khamri, na ni mbaya zaidi kuliko yule mwenye kunywa ulevi. Unadhani kabaki nani hapo? Kumbe huyu ambaye anayeacha ibada ya sala ni mtu mbaya kweli kweli. Ndio maana Allah akasema fawailul lilmusallin, ole wao wale ambao wenye kufanya ibada hii ya sala, ambao katika sala yao hum sahun, wao wanapuuza. Na katika moja jambo la kupuuza, anasali hajawahi kusoma, hajui kitu, maskini aingia tu yeye. Kwa hivyo basi, kuanzia leo hebu anza kutafuta katika mji kama huu wa Zanzibar, utatoa udhuru gani? Una miaka 40 sasa hivi, una miaka 50, kusoma Qur'ani hujui, utaenda kutoa udhuru gani mbele ya Mola wako? Una miaka 40 hujui kusoma Qur'ani, una miaka 30, ukipewa ile amma tu ya kusumbua, siku hifadhi kule kuangalia tu hujui, lakini mipira wajua kila kitu, utatoa udhuru gani wewe? Kwa hivyo muda unao. Ayuha nnas, enyi watu, tambueni anna Allah, hakika Allah ameamrisha muhafadhati alaiha, jambo la kuihifadhi ibada ya sala, fil hadhari wasafari, hali ambayo mtu yupo katika mji wake na hali ya kuwa yupo katika safari. Ndio maana Allah akasema hafidhu ala salawat, hifadhini sana ibada ya sala, wasalati alwusta, na hasa sala ya kati na kati, wakumu lillahi qanitin, na msimame mbele ya Allah hali ya kuwa ni wenyenyekevu. Kwa hivyo hala hala na jambo la ibada ya sala, wasiwe watu wanakuja tu, wajue wanakuja kufanya nini, na uhakikishe umeisoma ibada hii ndani nje, kwa sababu Mtume kasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoniona ninasali. Mimi na wewe hatukumuona Mtume, utamuona wapi? Si gereji wala si maskani wala si kwenye vibanda vya TV. Utamuona ukakaa madarasani, uje darsa ujifunze, tafuta angalau japo wiki basi, angalau nusu saa ujifunze ibada hii, kwa sababu ndiyo ya mwanzo. Ukifufuliwa tu utaambua lete sala yako. Kama sala yako ni mbovu, hayo mengine ni bure tu, utajisumbua bure. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.